Hapo.
Boy vipi mbona tunarushiana? Mbona tunarushiana boy asubuhi asubuhi? Kwanza nishakuzoea kufunga maskani kwangu asubuhi asubuhi unakuja maskani kwangu unarushia unapiga piga kelele. Vipi boy?
Oya sikia, tusipandane kichwani, umesikia? Hivyo vitu unavyovitumia hapa mara ngapi nishakukataza usivitumie hivi vitu. Alafu hutaki kunisikiliza ni kwa nini?
Hizi alosto tu mshikaji wangu.
Kule nimekuja kwenu kule nyumbani nimeambiwa yupo. Moja kwa moja nimekuja hapa nikajua kabisa unatumia hivi vitu. Kwa nini unaendelea kutumia hivi vitu na mimi nishakukataza? Na leo pia tumepanga twende kwa babu. Je, tukaenda kwa babu na vitu unavyotumia hapa ukaenda kuniharibia na mimi nakujua vizuri akili yako ilivyo wewe.
Bobu, kwa babu tunaenda twende mshikaji wangu. Vipi mbona unataka kurushiana? Kwa babu, kwa babu, kwa babu tunaenda twende. Bobu, hivi vitu mimi havinizuii kwenda kwa babu. Kwani kinachoenda kwa babu ni hivi vitu miguu. Miguu tunaenda kwa babu.
Oya wewe, kwa babu tunaenda. Na hivi vitu unavyovitumia hapa viwe mwanzo na mwisho. Nikija kuona tena unatumia vitu kama hivi, tutagombana. Na ukiniharibia kule, tutagombana. Umesikia?
Bobu wala sikuharibia wala nini, wewe tufutike zetu. Nani anakuharibia mshikaji wangu? Wewe twende.
Ah, babu.
Babu.
Ah, shikamoo babu.
Marhaba mjukuu wangu bwana.
Naona pata upepo kidogo babu yangu.
Ya, napata upepo na pia nakula bila kunawa mikono.
Babu, shikamoo.
Marhaba binti yangu, habari yako? Kwema?
Kwema babu.
Ah, babu we. Leo nimekuja bwana, nimekuja na mahabuba wangu, kijini changu Simanku. Huyu ndo mpenzi wangu. Yaani popote alipo yeye, mi nipo. Nimeona kwamba leo nimlete kwako umjue babu yangu.
Yaani chombo kimenyooka kabisa. Tena nikupe mkono wa hongera bwana mjukuu wangu, maana kuna kipindi sabuni zilipotea kwa mfululizo. Mara sabuni ya jamaa, mara sabuni ya magadi, mara sabuni ya unga. Yaani nikupe hongera kujivua ubachela jamani.
Ah, babu acha mambo yako bwana. Baby, mzoee babu yangu bwana, utamzoea taratibu taratibu, sawa? Ngoja nikuchukulie hata siti ukae.
Babu.
Shindwa katika jina la Yesu na kemea kwa damu ya Yesu. Rudi nyuma. Wewe nimeshaambiwa ni kijini, sio kijini chake.
Babu, sio jini huyo unayemjua wewe. Ah, babu, jini jina tu hilo. Babu, jina la mjini hilo. Upo. Babu, mjukuu wako nilikuwa nataka nikwambie mbona mjukuu wako mvivu babu. Ah.
Mjukuu wangu huyu huyu. Sasa uvivu, ana uvivu gani huyu jamani? Nakataa. Huyu mjukuu wangu nimeshaenda kupalilia naye ekari 2 za mahindi na hajakata mahindi wala nini, na kafanya kazi. Haya, juzi wamemchukua akina nani? Akina Zombi Estukizi wamemchukua wakaenda kubeba beba mizigo, mafurushi ya maviazi. Lakini unaniambia mimi ni mvivu? Hamna bwana binti yangu.
Babu, sio mvivu hivyo unavyojua wewe. Yaani namaanisha babu mvivu kitandani. Hivi babu, kwa mfano ndo wewe sasa, ndo yule umenipata mimi hapa. Hivi babu, mwanaume gani hata staili ya hivi babu mtu hawezi, hata staili hii babu mtu hawezi. Hivi babu unashindwa.
Huo ni uvivu, huo ni uvivu.
Babu, hii hapa mtu anashindwa.
Jamani, jamani, huo ni uvivu. Yaani huo ni uzembe kabisa.
Acha hiyo babu, mpaka kifo cha mende, he, mtu anashindwa.
Ah, baby. Sasa ni mambo gani haya kumwambia babu yangu vitu kama hivyo baby?
Kwani uongo?
Lakini hayo mambo sio kumwambia babu yangu.
Nisikilize, wewe ni mvivu sio mvivu?
Mimi sio mvivu babu.
Binti yangu nakuuliza, huyu ni mvivu sio mvivu?
Ni mvivu, kwani uongo?
Sawa ndio useme.
I.